Basi muda umeenda. Sasa hivi tuchukue nafasi kumkaribisha askofu wa jimbo la Temeke, mchungaji wetu Aidan Mabuga, yeye ataendelea na utaratibu mwingine. Karibu askofu.
Bwana asifiwe. Piga makofi ujue Yesu yu hai. Haleluya. Kwa heshima kubwa na kuokoa muda, tumpe nafasi ya kutosha mhubiri wetu. Haleluya. Chukua nafasi kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu wa kanisa la Temeke na mdhamini wetu wa kanisa la EAGT, Mchungaji Ngowi aje hapa. Karibu sana baba, uendelee. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ule mbali na viwanja hivi, karibu karibu kwenye mkutano huu, ni kwa ajili ya kila mmoja. Naam, tuko tayari kusikia maneno ya Mungu wetu, na kwa furaha kabisa nimlete mtumishi wa Mungu kwa maneno ya uzima. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako juu mmoja, sema Bwana Yesu, niko mbele zako sasa. Ni saa ya kupokea na saa ya kufunguliwa. Bwana Mungu wa majeshi, tuko mbele zako. Pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya lolote. Kwa msaada wako Mungu, ulisema tutatenda mambo makuu, maana wewe utawakanyaga watesi wetu. Kwa neno hili ubariki mji huu, kwa neno hili unifungue, mkono wako uniguse. Nasimama kinyume na kazi zote za Ibilisi katika jina la Yesu. Na haribu wafalme, mamlaka, wakuu wa giza na nguvu za giza zinazotembea katika anga hili na katika ardhi hii. Natuma moto wako kwa ajili ya injili ya moto na uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Tufungue katika kitabu cha Mithali mlango wa 18. Mithali mlango wa 18. Kitabu cha Mithali mlango wa 18, na tutasoma pia katika Mika 7 mstari wa 5. Biblia inasema katika Mithali 18 mstari wa 24, Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasoma katika kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 5. Biblia inasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu libariki neno lako katika uweza na viwango vya nguvu zako na moto. Neno hili kalete matokeo kwa walio wagonjwa wakafunguliwe, waliotasa ukaweke uzao ndani ya matumbo yao, wasio na fedha weka fedha kwenye mifuko yao, wasio na afya weka afya kwenye miili yao, wasio na chakula weka chakula kwenye meza zao, wenye madeni walipie madeni yao. Neno hili lilifanya mambo mengi tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na leo likafanya mambo ya ajabu. Utukufu wako mwisho kwetu ukawe mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Sema amen. Jioni ya leo nataka tutafakari ujumbe huu kwa muda mfupi wa leo ambao tunao leo. Ni mfupi kuliko jana nafikiri. Kwa hiyo ni muda mfupi kabisa tafakari neno, lakini kesho naamini mipango mingine itaendelea kukaa vizuri ya vyombo vyetu. Sema amen. Nisikilize, nataka tuzungumze ujumbe unaoitwa rafiki wa kweli.
Hebu tutasema rafiki wa kweli. Nazungumza ujumbe unaoitwa rafiki wa kweli, na maandiko niliyoyasoma yanasema ajifanyiaye rafiki wengi anatafuta kujiangamiza mwenyewe. Kumbe kuwa na marafiki wengi sio kufanikiwa, ni kujiangamiza. Na nimesoma sehemu nyingine inasema usimwamini rafiki. Biblia, kwa mujibu wa Biblia, sio mimi, usimwamini rafiki. Kumbe rafiki sio mtu wa kuaminiwa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie nakupenda lakini sikuamini.